Mtazamaji wa Kaje TV, leo ikiwa ni siku ya 7 tangu maadhimisho haya ya sikukuu za Nane Nane yakiwa yanaendelea, tupo leo na mkuu wa mkoa wa Morogoro na kuomba ukae pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Uko na mimi Gloria Munishi.
Hii ni mara ya kwanza mimi kwa Morogoro kuhudhuria maonyesho haya ya Nane Nane. Naelekea wakulima, biashara wale wamejipanga vizuri sana, lakini wameitikia kwa wito kubwa sana kuja hapa, wameatendi vizuri sana. Na Nane Nane hii si kwa ajili tu ya mkoa wetu wa Morogoro, lakini kwa kanda hii yote. Watu wa Dar es Salaam tunao, watu wa Pwani, watu wa Tanga na sisi hapa Morogoro. Tumejifunza kwamba kwa kweli watu wana hamu ya kukutana. Hao wanaolima shambani, wanaofanya biashara, wanaleta sehemu ambao watakutana na watu kutoka maeneo mbalimbali. Changamoto, na ndivyo wanavyosema hawa wafanyabiashara wadogo na wakulima, kwa nini tuendelee kukaa mpaka mwezi wa 8 wa mwaka mwingine? Kwa nini tusiwe na namna ya kukutana mara kwa mara mpaka mwezi huu wa 8 utakapotukuta? Hii ni jambo ambalo nafikiri tutakaa na wenzetu tuone tufanye nini. Tuone tutazungumzaje, tuone tutaweza tukaanzisha kwa kugawana gawana katika mikoa. Kama hatuwezi kwa maana ya wilaya zote kuwepo wakati wote, tunaweza tukaweka mekanizmu ya wilaya 5 ngapi moja moja kutoka kila mkoa, wakawepo hapa kwa miezi kadhaa, halafu watakuja wengine, lakini mwisho tuje wote kama tulivyokuja sasa. Hii itasaidia watu kuona na wanavyo produce kule, waleta hapa, wana uhakika wa kukutana bado na watu watakao kuwa wanunuzi. Kulikoni kuwa ni jambo la wiki moja kwa mwaka, tarehe 1 mpaka tarehe 8. Hii nafikiri kuna sababu ya kurudia tena kwa wenzetu wa serikali, Wizara ya Kilimo, wale wanaohusika haswa na masuala ya maonyesho, basi tufikirie mara ya pili. Na ina maana ya kutulia tu kwa sababu ni swala la kinchi. Mnaweza mkaanza kanda yeyote ile kuleta mawazo, halafu sasa wizara watafikiria tena kama yanafaa. Lakini mnaweza mkalocalize nyie kama kanda, mkaanza kufikiria jambo la namna hii. Watu wako vizuri, wamekutana, wamefanya biashara, wameleta yale wanaotoa, wanaoproduce katika maeneo yao, wameleta hapa sokoni, watu wameona, wanataka kuigiliza hili. Kama linawezekana kule Ulanga, basi hata kwetu upande huu mwingine wa Morogoro vijijini linawezekana. Ni kwa sababu wamejifunza kutoka upande huo mwingine. Basi tuwape nafasi hiyo waendelee kupata. Niwashukuru sana viongozi wenzangu wa kutoka mikoa yote ya kanda hii, kwa sababu tumegawana siku hizi zote kwa wiki nzima. Siku mbili wanakuwa wasimamizi mkoa mkoa na watu wake, siku mbili mkoa mwingine, siku mbili mkoa mwingine, mpaka tumalize. Kwa siku zote tumehudhuria, tumesimamia. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kuonyesha commitment ya mikoa yote hii ya kanda yetu kushiriki na kuhakikisha kwa kweli wanawezesha wananchi wajifunze. Wito wangu ni kwamba baada tu ya shughuli hizi za Nane Nane tutatafuta siku ambayo tutafanya tathmini, lakini tuanze kuangalia yale ambayo tumeibua kutoka kwa wananchi wetu, yale mapendekezo tuliyopata kwa wananchi wetu walioshiriki hapa. Manake kuna wale wanaoleta mazao, wale wanaoleta bidhaa zao na kuuzauza hapa na kuonyesha, wana nao mawazo ambayo tuyajadili na kuboresha. Niwashukuru sana na ninyi waandishi wa habari kwamba mmekuwepo kwa muda wote, mnahabarisha Watanzania vitu vinavyopatikana hapa, nini kinachoendelea hapa. Tumekuwa wote kwa wakati wote. Hili ni jambo jema. Ni jambo jema kwa sababu tunawahabarisha Watanzania nini pengine hakipatikani katika Nane Nane ya mikoa yao, lakini hiko hapa. Sasa lakini tushukuru Mungu sana. Mkoa huu, Mheshimiwa DC, tunaita mkoa ambao ni ghala la taifa. Ni haswa masuala ya kilimo, haswa Morogoro hapa.
Sasa Morogoro na Mheshimiwa Rais wetu ameturahisishia, ametuletea treni ya mwendo kasi sana. Sasa lazima tuwe na eneo ndani ya hapa kama ambavyo tumesha plan, tulime huko milimani, tulete hapa, tuwaletee watu wa Dar es Salaam fresh from shambani, tuwaletee wenzetu wa kule Dodoma vitu fresh kutoka Morogoro, kutoka shambani, haiwekwi kwenye friji, unapokea kitu kimetoka shambani na kula. Lakini sio hilo tu, na wale watumishi nini na nini wanaofanya kazi serikalini wanaweza wakapata na eneo la kujenga hapa, akawa anaishi Morogoro lakini akafanya kazi Dar es Salaam, anaishi Morogoro akafanya kazi Dodoma. Kwa sababu kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa treni ile ya mwendo kasi ni saa 1:30. Kazi unaamka hapa saa 12:30, hata hiyo saa 1 kasoro unaenda saa 2 huko kule umeshaingia ofisini. Lakini jioni ofisi zinafungwa saa 9:30, tuseme saa 10. Kutoka saa 10 kuja hapa saa 11 almost huko hapa. Ashua una uhakika huo. Sasa tunawapa tu kwamba bwana, Morogoro tumejipanga sana. Hakika tumejipanga kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu kutufungulia hii njia ya treni ya mwendokasi, tunaweza tukafanya mambo mengi mengi sana na tukawafanya watu wa Dar es Salaam wahudhurie kwa wingi sana maonyesho ya mwaka unaokuja. Lakini watu wa Dodoma na wao watashiriki hapa sana kuja kuona nini tunachokifanya. Kwa hiyo kwa wingi wa watu hapa leo mlivyowaona wanaofanya biashara, tunatarajia mwaka unaokuja watakuwa wengi wengi kweli.
Mtazamaji wa Kaje TV, tunafika mwisho wa kipindi hiki maalum na tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro. Basi endelea kukaa pamoja nasi kujionea mambo mbalimbali. Ulikuwa na mimi Gloria Mnishi kutoka Kaje TV.